What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bana, big shout out sana kwa mtazamaji wa Manara TV ambao unaitazama trending za kibabe.
Yes. Akibabe.
Time hii hapo umetisha sana.
Mm.
By the way, vibe ni kubwa sana kutoka studio kama ambavyo unatuona.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Janjizi, man of the match, toto dogo wananiita baba.
Yes. Wananiita baba.
Lakini siku hizi wananiita taya mtaa.
Mm.
Nipo na mtoto mdogo.
Mm.
Miss Dylan.
Yeah.
Kogodi.
I'm good.
Mkono laini sana.
Nimeshiba biriani. Okay, mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle. Tunakutana hapa every Monday to Friday. Na leo ni Blue Monday. Yes.
Yeah, of course.
Oh no, Blue Monday.
Wewe unadhani lini?
Ah, okay. Ni Blue Monday. Kwa hiyo tunaanza Jumatatu kwa kipindi cha trending za kibabe. Tuna story nyingi sana ambazo leo, yeah, ndugu yangu leo unaona una story package.
Yeah, of course. Leo mambo ni mengi, mambo ni moto.
Yes. Tupate break kutoka studio, tukirudi tunaenda moja kwa moja kwenye story ambazo zimemake headline upande wa Tanzania.
Yo.
Stay tuned.
Don't go anywhere. Bana, baada ya short break tunachoenda kufanya sasa hivi ni kuangalia zile ambazo zimemake headlines kwenye upande wa Tanzania. Miss Dylan, kuna jambo gani leo kutoka Tanzania? Story namba 2.
Story namba 2 ni kuhusiana na mrembo Paula Kajala. Huyu ni mtoto wa Kajala Frida.
Si rafiki yako lakini.
Kama watu, yes. Jana kulikuwa na tetesi, watu wameposti ongera. Mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao nilimposti kupitia WhatsApp. Lakini Juma alimposti kupitia kwenye sasa nakuhadisia sasa.
Mmemposti yani kwa hongera gani? Yani kuna kitu gani eh?
Yani unajua ile kabla tukio halijaanza kuna vitu ambavyo watu wanabidi muwaweke, yani wawe na hamu kuna kitu gani. Watu wengi waliposti, Marioo aliposti akaandika congratulations my love, I'm proud of you, I can't wait na vitu kama hivyo. Lakini Juma pia aliposti baada ya Marioo kuposti naye akaposti, lakini yeye hakutoa hongera. Yani yeye alienda kitofauti, aliandika hujaona wa kuzaa nao mpaka ukazae na huyu, umeniangusha fungu la kukosa, yani na vitu kama hivyo. Yani kama vile hajapenda vile labda Paula, tetesi ambazo wana ujauzito wa Marioo, yeye kama uncle wa familia. As you know kwamba Juma ankali ni msemaji wa Masanja family.
Ankali.
Aliposti hiyo, lakini Paula alikasirishwa, yani alikasirishwa na kile Juma alichokiposti, ingawa ni wana ukaribu sana, na mimi sikutegemea kwa sababu Paula ni mtu ambaye anampenda sana Juma na Juma pia anampenda sana Paula.
Wanapendana in short. Wow.
Naomba upitie comment hapo, yani tunabidi tuisome kama ilivyo.
Okay, ni jambo kubwa. Ngoja basi nisome ambavyo wao walivyoandika.
Kama ilivyo, yes, Paula ambacho alikiandika. Yes.
Hapo sasa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba tuangalie hapa tupate ukweli, sije kawa unatuambia jambo hapa afu likawa na utofauti.
Kile ambacho Paula amecomment. Tukaongea tofauti. Tunatoa boko.
Bana, Juma Lokole aliposti kisha akaandika, unaona wanaume wa kuzaa nao au umeona hilo ni no, sio hujaona wanaume wa kuzaa nao au sio bwana?
Na akaandika. Hujaona, eh? Hujaona, yes.
Akaweka alama ya kunani hapo kama kafyonza hivi.
Yes.
Fungu la kukosa wewe jamani, hapo akaweka emoji za machozi mengi sana. Sasa posti ya Paula ambayo alikuwa ni comment, unataka nizae na hao mabwana zako wacheza mpira au nichomoe betri na mimi leo. Bana, ngoja kwanza niweke simu.
Yes. Juma tunajua ni mwanaume na wachezaji mpira pia ni wanaume, si ndio? Mabwana yani.
Sio hapo lakini wachezaji mpira wa kike. Tanzania yangu.
Sasa hiko ambacho Paula amecomment, watu wengi wame, yani watu wamekirudisha tena, he.
Wamekirudisha kinagaubaga, kuna jambo gani ambalo linaendelea?
Juma imekuwaje? Lakini kuna watu wengine pia wamempongeza Paula kwa sababu Juma ni mtu ambaye anapenda sana yani kufuatilia maisha ya watu na vitu kama hivyo, kwa sababu Paula ni mtu ambaye alicomment au na mimi nitoe siri zako leo. Yaani kama vile kuna siri ambazo Paula anazijua kuhusiana na Juma. Lakini nimeona kwenye comments nyingine wamemtaja Fei Toto.
Yaani kwenye hayo mabwana, yes, Fei Toto pia amehusishwa.
Bana.
Yaani tunamjua alikuwa Yanga, mchezaji wa Yanga ule. Lakini sasa hivi yupo Azam.
Yeah.
Faisal amehusishwa hapo ndugu yangu.
Bana, hizo siri.
Na ni mmoja kati ya watu ambao wametajwa sana kwenye hao wachezaji hao. Fei ametajwa.
Bana, sisi tutarudi na majibu ya jumla kuhusiana na kile ambacho watu wame comment kuhusiana na Paula, lakini kiukweli ni kwamba wanasema ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Yes. Yes.
Sasa kama umelianzisha uwe tayari pia kulimalizia. So kitu ambacho amekifanya Paula ni kwamba anaangalia upepo utakuwa umekaaje. Kama wewe umeamua kunichafua huku, unaona kama huyo mwanaume ambaye labda ataenda kuzaa naye hafai, na mimi mwenyewe nina siri zako ambazo labda kwa upande wako nikiziweka hapa itakuwa hivyo. Lakini yote kwa yote yapo mambo mengi sana. Kama kuna kitu ambacho kinaendelea kama hivyo ambavyo amesema, kwa sababu muda mwingine mtu anafanya hivyo akuchafue tu, huwezi kujua kitu gani ambacho kipo. Sasa mimi kwenye story hiyo hapo tuangalie atarudi na majibu gani, kwa sababu bado hajafunguka.
Lakini baadaye ujue tuliwaona kwenye event pamoja. Na Juma pia aliifuta hiyo post. Yaani baada ya kuona hiyo comment akaona hebu niifute.
Of course ndio inatokea hivyo. Labda baada akamwambia bwana ni aje, mbona kama unani yani vipi yani wewe, alafu mwisho wa siku inakuwa hivyo.
Ah, okay.
Ya bana, hiyo ni story namba 2 ambayo ilikuwa inapita katika engo hiyo hapo.
Namba 2.
Lakini kwenye bonus story hapo, kuna story namba 2 ni kuhusiana na Baba Levo.
Yes.
Bana, Baba Levo amepata mtoto wa kiume, lakini jina
Baba Levo, yes. Mtoto wa kiume, hongera sana. Sijui tumpe hongera, hongera.
Ndio naona. Bana, Biba Baba Levo, yeah.
Hongera sana Baba Levo kwa kujipatia mtoto wa kiume. Watoto wa kiume wanasema wenyewe ni dhahabu. Ingawa sasa hivi sio dhahabu sana kwa sababu kuna vitu ambavyo wanafanya watoto wa kiume sasa hivi.
Kuna mambo mengine yanatokea huko. Yeah, of course ukiwa hivyo sio dhahabu, lakini harakati zikiwa oji fresh.
Yes.
Lakini kitu ambacho ni kipo, wame comment watu kuhusiana na jina ambalo amelitoa.
Hongera sana Baba Levo.
Anamuita Platnumz.
Jina gani tena? Wow, Platinum.
Chibu la machibu Dangote, tunajua kuna Platinum kule, so akaona ambless mtoto katika namna hiyo akamuita Platinum.
Okay.
Vipi kwa kuna comment gani hapo?
Sasa Diamond.
Au sio? Kwa hiyo
Platinum. Kitu cha kwanza naona ni upendo, kwa sababu yani mpaka mtu anaamua mtoto wako ampe jina fulani ni upendo. Mimi nachoamini kwenye kupata mtoto kuna upande wa mama na upande wa baba. Nadhani upande wa mama pia ana maamuzi yake, lakini Baba Levo ametambua mchango wa Diamond, ni mtu ambaye amemfanya mpaka leo Baba Levo watu wengi sana wanamfuatilia. Kuna kipindi fulani alipotea, watu walikuwa wanamfuatilia, lakini sasa hivi ameona yani kama anatoa shukrani kwa mtu ambaye amemshika mkono, kwa sababu kwenye maisha bwana unatakiwa umshukuru mtu ambaye anakusaidia.
Yeah, of course.
Sasa hivi yani unaweza ukawa na ndugu lakini asikusaidia na vitu kama hivyo, ukapata rafiki akakusaidia. Kwa hiyo Baba Levo ni mtu ambaye anapenda sana kushukuru mapema, sio mara yake ya kwanza. Yani tunaona mara kibao sana kikitokea kitu hiki anasema asante Diamond, umenisaidia. Ni mtu ambaye amempa mikataba tofauti tofauti, sasa hivi amekuwa balozi, tunamuona. Yote anasema ni kwa sababu ya Diamond amempush. Yani ni mtu ambaye anamsaidia sana. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri. Yani mimi naweza nikazaa mtoto nikamuita jina la rafiki yangu, yani napima mizani.
Kamuita Chanjizi.
Yes, jeez. Yani ule upendo ambao unaupata, yani kuna kipindi unapitia maisha magumu, kuna mtu mmoja anakushika mkono, unaona kwa nini yani nisimuite hata mtoto wangu hilo jina.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, sidhani kama kuna ubaya wote.
Yeah, of course. Bwana, hongera Baba Levo kwa kupata mtoto wa kiume, na hiyo ilikuwa ni bonus story kuna story namba 2.
Yes. Sisi timu ya Manara TV, lakini kipindi cha training tunasubiria ile siku ya 40, kuna mtoto kutoka nje, tutakuja sisi hapo, tutakuja kula tu, kazi yetu kula tu.
Yeah. Of course. Bwana, kuna story namba 2 na bonus imeishia hivyo. So story namba 1.
Bonus.
Bonus nyingine ipo kuna hiyo.
Okay.
Au nataka zote umalize hapo mama. Mbona unakuwa na upendeleo?
Ndugu yangu leo kuna bonus. Nilikusikia kabla ya kipindi kuna bonus nyingine sana, shangaa unani surprise.
Yeah. Yeah, of course. Bonus ni nyingi sana.
Okay.
Story namba 1 ni kuhusiana na highlights ambazo zimetokea Wasafi Festival kama ambavyo tunafahamu, Wasafi Festival weekend hii hapa ambayo ilikuwa ni jana Jumapili, by the way imefanyika kule Kahama.
Yes. Kahama, yes.
So kuna matukio mengi ambayo yametokea pale, lakini tutapita kwa uchache na kuangalia vitu gani ambavyo vinaendelea. Kwanza kabisa naomba tupite kwenye ubunifu. Mikoa mingi ambayo wasanii wamepita, ubunifu ulikuwa ni mkubwa na vitu vingi vilikuwa vinaendelea. Kahama kidogo imekuwa tofauti.
Tofauti.
Tukianzia na Diamond Platnumz ameingia tu kama ambavyo watu wanaingia kawaida, lakini kuna ubunifu pia ambao ameufanya Billnass pamoja na Mbosso.
Yes, siku zote.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema wameendelea na kile ambacho wamekifanya, kwa sababu Mbosso ameingia na kanga Selemani. Lakini ukija Billnass kwake ameingia kama DJ, yani ali surprise watu, walianza kama anapiga mangoma alafu baadaye kaja akaibuka akatoa mask ile, ndio huyo hapo. Labda tukianzia kwenye ubunifu, tuanzie kwa Diamond. Kitu gani labda kimemfanya mpaka hajaingia kama vile ambavyo wengi walikuwa wanategemea?
Kitu cha kwanza mimi naona kwa sababu Wasafi Festival kwanza siku zote inafanyika Jumamosi. Ya, wiki hii imekuwa Jumapili kwa sababu Diamond alikuwa safarini, alikuwa kwenye show Kenya.
Yeah, of course.
Na ndio kitu ambacho nahisi kimemsababisha asifanye ubunifu tofauti na mikoa mingine, kwa sababu ubunifu bwana sio tu mtu unakurupuka. Yaani kuna ile idea, kuna vitu vinatafutwa. Kwa hiyo nadhani iko kitu ndo ambacho kimemsababisha Diamond asitokee kwenye kama mikoa mingine, yani tu ametokea ameibuka tu kama vitu, watu ambao wengine wana perform. Kwa sababu mimi naamini kwenye kitu chako lazima wewe mwenyewe uwepo, yani uridhike, mnaniandalia kitu hiki kitu hiki. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu kubwa sana ambayo Diamond imemfanya asifanye ubunifu kwenye mkoa huu. Amesafiri kutoka Kenya mpaka Kahama, muda ulikuwa mdogo sana, yani mpaka utumie, kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa, huwezi tu ukachukua ubunifu yani wa kawaida ukaingia nao eti kisa kwa sababu safari, ili usizalilishe, yani usijizalilishe, akaona tu bora afaingie mikoa mingine, na natumaini atafanya ubunifu, kwa sababu hata wasanii wengine Kahama nimeona kama hivi, yani sijaelewa kwa nini yani imekuwaje, yani sijui yani imekuwa kitu gani mpaka ubunifu hakuna.
Mambo hayo hawajataka mambo hayo mengi.
Nilitamani kuona vitu vikubwa, lakini tusubiri mikoa mingine.
Lakini hapo hapo kuna ubunifu wa Mbosso kaingia na kanga, lakini Billnass kama DJ, wewe unawaongeleaje?
Yes. DJ. Mbosso anaendeleza ile Sele kwa sababu wimbo wake wa Sele, yani kuna vitabia vya Sele, yeye ndo anavionyesha kwenye festival tofauti tofauti. Yani tutamuona kwenye Sele na festival tofauti tofauti akiwa kwenye ubunifu tofauti tofauti. Hata ingia na kitanda, lakini yani anaenda na zile tabia za Sele. Kwa sababu
Sasa mtoto mtukutu, mtoto fulani wa mtaani, harakati nyingi.
yes, kwa sababu ni kwanza wimbo ambao unamzungumzia mtu ambaye ana tabia za ovyo ovyo, yani tu anaweza kufanya kitu chochote, na ndio maana akaingia na kanga. Kwa hiyo hata sehemu zingine anaweza kaingia na taulo, akaingia labda na yeah, fresh tu, kwa nini?
Kwa hiyo ni fresh hapo. Haya, okay. Kwa Billnass ubunifu wake unauonaje?
Billnass ameingia kitofauti, maybe anatambua mchango wa ma DJ, maybe na ndio maana akaingia na hiyo style, kwa sababu DJ waimbi sana, lakini wana mchango mkubwa sana kwenye upande wa sanaa wa music, kwa sababu wao ndo watu ambao wanasupport pia nyimbo kwenye maklabu, tunaona kwenye harusi DJ wanapush mwimbo ambao mtu unaweza usiupende, lakini DJ anaweza akaupiga mwimbo wako kwenye harusi, baadaye watu wakuuliza ile nyimbo kaimba nani? Kwa hiyo nadhani ubunifu wake ametambua mchango wa ma DJ na ni mtu ambaye anaendelea zaidi kuonyesha ubunifu kwa sababu sio mara yake ya kwanza. So
Yeah, okay, of course ipo hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho kimewavutia watu wengi ni performance ya Zuchu pamoja na Diamond. Tunajua kwamba wanaendelea wana perform katika namna tofauti, lakini ambacho kimesambaa zaidi ni pale ambapo baada ya mambo mengi Diamond alimpa kionjo Zuchu. Akamwambia nakupenda sana by the way, lakini pia natumai utanizalia watoto.
Okay.
Hapo akamaliza akamkiss. Ya, unajua kumkisi wanaita mdomo kwa mdomo ile. So sekunde nyingi sana, lakini kulikuwa kuna kitu pale.
Mdomo kwa mdomo.
Kwa hiyo unaona kama wanaendelea kudhihirisha kwamba wao ni wapenzi na vitu vingine kama hivyo. So tuendelee kuwapa pongezi na mazuri pia.
Sisi tunasubiri harusi.
Watoto Zuchu nadhani watakuwa kama wangapi kama akiamua kweli kumzalia Diamond?
Yaani watu wa Zuchu.
Yaani wangapi, labda wawili, mmoja, unavyoona wewe?
Mmoja tu.
Mmoja inatosha. Yeah, of course bwana, mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi.
Kwenye story namba 1 tumeishia hapo. Kwenye highlights zipo nyingi sana, lakini tumeamua kupita na hizi chache, lakini kikubwa pia tuna bonus story kama ambavyo tumekwambia katika kila story ipo bonus story.
Yes. Okay.
So bonus story kwenye namba 1 leo bwana, mapema kabisa Seafood Lovers walikuwa wanazindua ofisi zao hapa Salamanda Tower ground floor kabisa.
Mapema. Yes.
Lakini kikubwa zaidi ni matukio ambayo yameendelea.
Yalikuwepo. Yes.
Yeah, of course wamehudhuria watu wengi sana, lakini hapa tutamwongelea El Bugatti Haji Sunday Manara, CEO wa Manara TV.
Yes.
By the way, ni moment ambazo zimetokea wakati anakutana na baadhi ya wachezaji.
Yes.
Nilimwona pale,
Lakini kuna wachezaji walifika mapema.
yeah, of course.
Pacome yao.
Ilikuwa ni Pacome Yao Yao JC, yeah, of course.
Na yao. Yao yao.
Lakini pia nimemwona Maxi Nzengeli, nimemwona ndugu yangu Dennis Mkan na wachezaji wengine.
Dennis Nkane.
Mwingine ilikuwa ni nani? Aziz Ki pia, oh, of course.
Aziz Ki, yes.
Lakini pia alikuwa rais wa Yanga, Hersi mwenyewe pale alikuwepo, lakini na watu wengine.
Rais wa Yanga.
Kwa mfano pia nimemwona Shehe, yeah, of course, Shehe yule ni kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam.
Hata wapiga picha wa Yanga pia alikuwepo. Sheikh. Kaimu Sheikh wa mkoa. Alikuja pale kupiga dua kidogo.
Yeah, of course. Lakini kulikuwa kuna moment fulani ambazo zinaongeleka kwamba huenda pia katika mazungumzo ambayo alikuwa anachombeza chombeza kwa Maxi Nzengeli pamoja na kina Aziz Ki, Ni kwamba labda El Bugatti alikuwa anawapa mfumo wa jinsi ya kufanya tarehe 5. Tunajua ni dabi ya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga, lakini pia kama utakumbuka El Bugatti kuna post kaiweka Instagram yake na kuandika kwamba dabi sio mchezo mchezo, lakini kwa upande wake anawapa nafasi sana Yanga, lakini pia anaamini kwa combination ya hawa watu watatu pale amemtaja Max Nzengeli, Pacome pamoja na Aziz Ki.
Yes. Yeah.
So watu wengi wanasema design fulani kama amewapa siri ya kile ambacho anatakiwa kukifanya ili waende wakapate matokeo mbele ya dabi ambayo itakuwa ni tarehe 5.
Okay. Okay.
Kwa upande wako ulikuwepo pale, shughuli ilikuwaje?
Shughuli.
Najua utaongelea vingi, lakini mwishoni utaweka jinsi ulivyokula na ulivyoshiba.
Shughuli ilikuwa nzuri. Cha kwanza nimependa walivyopamba ndani, simple lakini ni classic. Pili nimependa wamewaheshimu watu tofauti tofauti kwa sababu hii ni Salama Tower bwana, kuna ofisi nyingi.
Yeah, of course.
Kuna sisi Manara TV, lakini kuna watu ambao wana ofisi zao tofauti tofauti. Wameheshimu kila mchango wa mwenye ofisi. Kuanzia watu wa usafi wameenda pale wamekula, watu wa Yanga, Manara TV, timu nzima tumeenda pale tumekiwasha, kulikuwa na DJ pale, DJ nani?
Yeah, of course. Tumeumiza sana. Unaona mpaka nimenenepa. DJ Makulusa, Million Design.
Kulikuwa na MC Pablo, lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha ni watu ku respect kitu ambacho wamealikwa, kwa sababu kuna sehemu zingine kunakuwa na kelele, mara huyu sijui kaiba hivi, wengine hawana utaratibu.
Pablo Elmas, yeah.
Yaani utaratibu umeenda vizuri kabisa, watu wanaenda wanakula, lakini pia watu wengi wamefurahi kupiga picha na Haji Manara, wamemuona watu wamekuja pale, lakini Pacome yao yao Aziz Ki amekutana na mashabiki zao.
Yeah, of course.
Lakini kitu ambacho nimekipenda zaidi Bugatti kwenda kuwasalimia pale, na niliona Aziz Ki ndo alimstua Bugatti.
Yeah, of course.
Yes, alienda akamsalimia na vitu kama hivyo. Hivyo tumeenjoy, tumekula biriani tamu, seafood lovers mmetisha kabisa. Kuna biriani pale, kuna pilau, kuna nyama nyama, kuna ile pilipili ile ya maembe.
Yeah. Mambo yasiwe mengi. Usimalize, vingine watakuja kuviona wenyewe.
Ndugu yangu. Mchezaji gani umevutiwa kumuona? Kabla sijaenda kwenye
Yeah, of course, kumuona mtu kama Yao Yao mimi nimevutiwa sana kwa sababu ni jamaa fulani.
Wewe si Simba wewe.
Of course mimi ni Simba, lakini wachezaji wa Yanga, moja ya wachezaji ambao naona wana kitu, alafu nikiwaangalia na enjoy kwa sababu Yao Yao ni beki, lakini napenda vile ambavyo anatoka anapanda mpaka juu na ukiwa naye kwenye speed shehe wangu, nadhani wachezaji wa Simba watakuwa wananielewa kile ambacho nakizungumzia, lakini kikubwa ni kwamba labda tuwape tu shukrani kwa hicho ambacho wamekifanya leo, na story namba 1 pamoja na bonus yake imeishia hapo, lakini labda tuwaambie tu kwa udhamini mkubwa kabisa wa jamaa anaitwa Sharo Balo wa Instagram, lakini ana maduka yake ambayo anaitwa Sharo Outfits.
Okay. Unakimbia. Okay. Yes. Yeah. Wa Instagram.
Duka la kwanza lipo Sinza Mori pale, lakini pia ukienda Magomeni kanisani utapata duka lake pale. Kama unataka kutokea Kinyamwezi nguo fulani hivi alafu inakuwa kizazi sana, basi pita maeneo hayo hapo.
Yes. Yes.
Lakini pia miwani mikali kutoka Clear Optics ni sehemu ambayo unaweza ukapendeza alafu ukaonekana vizuri.
Yes.
Leo tumeona tuwe plain, sio kila siku miwani ya, lakini
Tuone vizuri kwa sababu tumeshakula biriani.
so ukifika Salamanda Tower ground floor kabisa, mkono wako wa kushoto ukienda pale jamaa atakupa miwani mikali, lakini pia saa kali. Niko na CR7 mkononi hapa, bei nyingi sana, wewe unajua. Lakini kitu kizuri pia unyunyu, naona unanukia hapa kiasi kwamba natamani nisogee karibu sana, mambo ni mengi.
Yeah.
Hata Monix kule nyuma naona nyuma ya kamera ana enjoy kuona mazingira hapa jinsi yalivyo. So tunaenda break fupi, baada ya kurudi tuende kuangalia zile ambazo make headlines kwa upande wa Afrika, au sio?
Upande wa Afrika.
Donge
Hey, we back again. Hii ni trending za kibabe. Mimi naitwa Miss Dilin, nipo na Young Jeezy, watoto wadogo wanamuita baba.
yo.
Sasa hivi tunakupeleka kwenye stories za Afrika.
Baba Woza.
Tunazungumza vile ambavyo vitu ambavyo vime trending, si ndio eh?
Yeah.
Okay.
Bana, the big news kutoka Afrika ni kuhusiana na msanii wetu kutoka South Africa, by the way anaitwa Tyla.
Kuna habari gani? Okay.
Mna kastyle kenu.
Baby swear.
Hebu cheza kidogo. Yeah, of course, like so kitu ambacho kimetokea ni kwamba nyimbo yake imeenda inafanya vizuri sana huko duniani, na kikubwa pia kuna baadhi ya wasanii wameendelea kuvutiwa naye. Sasa story kubwa ni kuhusiana na Drake. Drake bwana katika pita pita huko akaona isiwe kesi ili niwe na kuona mara kwa mara, akaamua kumfollow bwana.
Yaani anamuonaje yani?
Yani Instagram ndo anaonekana sana kule, kwa akitaka kuingia tu pale kama kaposti, posti zinakuja mbele inakuwa kinyamwe. So Drake amemfollow Tyla, lakini kikubwa ni kwamba watu wanasema Drake anamnyapia Tyla kwa sababu ameona ni mtu ambaye anafanya vizuri, ameenda viral, lakini pia ukimwangalia ni binti mzuri, ana kitu yani ukimwangalia na kasta hii ile nyimbo pia inasababisha matatizo.
Ana kitu utamwona mbali.
Unacheza afu unajimwagia maji kidogo hivi.
Maji, na hatari.
Kwa situation kama hii watu wengi wanaizungumzia labda Drake anamnyapia mtoto.
Unaiona labda nafasi hii ya Tyla kuitumia kupata collab na vitu vingine, au kunaweza kutokea kitu kama ambavyo wengine wanafanyaga tu alafu hivyo?
Kila mtu na vile ambavyo ana target zake. Tyla ni msanii mzuri, lakini kitu ambacho mimi naona atatumia nafasi kubwa sana kupata connection pia na wasanii wengine. Yaani atafanya collab lakini pia atapata connection na wasanii wengine sababu Yes, kwa nini sioni?
Kwa collab unaiona?
Yaani mpaka mtu anakufollow.
No.
Hivi wewe, yaani mpaka mtu
Mtu labda amekufollow kwa mapenzi mengine, sio kwa ajili ya muziki.
No, kuna wale mfano kama sisi, kuna wale watu wa mikoani. Yaani wao tu wanafollow. Yaani wewe Janjizi unaweza ukafollowiwa na watu huko wa mikoani, wakulima na vitu kama, yaani ni kitu cha kawaida. Sasa hivi unakuta kwenye akaunti yako Diamond kakufollow. Yaani mwenyewe kwanza mimi yani kuna watu unaelewa, kuna watu wakikufollow mwenyewe kwamba unasema jamani mimi kweli, yani una feel kuna namna kwamba kuna kitu amekiona kwako.
Kuna namna hiyo.
Yaani tu sio Diamond mtu wa kufollow follow watu. Na ndio kitu ambacho tunazungumzia kwa Drake. Yaani Tyla mpaka mtu ana, yani Drake mpaka anakufollow, unajua kuna kitu kakiona. Kama ulivyosema na kitu kuna kitu amekiona, lakini pia huenda kazi zake ambazo anafanya, yani amevutiwa na kazi zake maybe.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa pia kwenye mahusiano, vyote vinawezekana. Yaani kuna vitu ambavyo mtu akikufollow either umependwa au anapenda muziki wako au yote kwa pamoja.
Au sio? Yeah, of course. Bwana, hiyo kuna story kutoka Afrika. Wewe mtazamaji pia una nafasi ya kuchangia kuhusiana na hicho ambacho kipo, lakini labda tu niwakumbushe Family Shine ni watu gani hawa bwana?
Yes. Hawa bwana. Family Shine bwana ni wauzaji wa sabuni bora kabisa Tanzania. Sio tu wauzaji lakini pia wanafanya usafi. Yaani wewe ulikuwa kazini kwako maybe au nyumbani umechoka, unawatafuta Family Shine, wanakuja kwako, wanakufanyia usafi na nyumba inakuwa safi kabisa. Sio nyumbani tu, hadi ofisini. Hawa watu wanapatikana Salamana Tower floor namba 5, lakini pia Instagram wanatumia Family Shine TZ.
Yeah, of course.
Family Shine, nunua sabuni ili ushine.
Yeah, unashine kinyamwezi afu inakuwa poa sana. So tunaenda break for, baada ya kurudi tunaenda kuangalia zile ambazo zimake headlines kwenye upande wa dunia international.
Wa duniani. Hii ni trending za kibabe. Mimi naitwa Miss D, niko na Janjizi. Sasa hivi tunakupeleka kwenye story za duniani.
Woza.
Ndo segment ya mwisho. Yes, tunamalizia malizia hapa.
Yeah, of course.
Leo hatuboi ndugu yangu, biriani kweli. Wewe tumechangamka.
Yeah, of course.
Shehe.
Mambo ni mengi sana. So bila kupoteza muda bwana, stories za duniani.
Yes.
Jana ilikuwa ni derby ya City Manchester huko. Kitu ambacho kipo ni kwamba Manchester United pamoja na Manchester City ya, ni timu ambazo zinafanya vizuri sana.
Manchester. Manchester City. Sire.
Yani City, you know, City. Of course kama ambavyo unaona Yanga na Simba au Simba na Yanga hapa Bongo.
Yes.
So huko mbele hiyo nao ni derby.
Ule mbele ndo dabi yao hiyo.
Sasa kitu kikubwa ni kwamba kiukweli Manchester jana kwanza mambo ni mengi. Of course mimi ni Manchester United. Tumeumia jana tatu, lakini kitu ambacho kimetrend zaidi mitandaoni ni kuhusiana na mchezaji wa Manchester, I mean Manchester City anaitwa Doku kufanyiwa kitendo kama cha yani wanasema ni unyanyasaji, ubaguzi wa rangi, kwa sababu jamani ni black.
Kubaguliwa. Ubaguzi.
Kwa hiyo kuna sehemu kama alicheza rafu, lakini ambaye alikuja ku react alionyesha kama yani wewe huwezi nifanya chochote afu wewe ngozi nyeusi, yani utaniambia nini? Vitendo kama hivi vinaendelea, tumeona mara kadhaa huko mbele. Mazingira namna hii, wachezaji sio wachezaji tu, tumetumia mchezaji lakini mbele ubaguzi wa rangi bado watu wanaendelea kupambana nao sana.
Yes. Kuna yes.
Tumeona pia mtu kama wanamuita goalkeeper wa Manchester United Onana alishawahi kufanyiwa hivyo. Watu walikuwa na posti wakaweka pale yale wanaita magiant yale ya misituni masoko, watu kama wanamfananisha naye kwamba vitu kama hivyo. So vitendo vya ubaguzi kwa mbele huko, unadhani kitu gani kifanyike ili vipungue na maisha yaendelee?
Ya, kitu cha kwanza wanatakiwa wajue wote ni binadamu. Yaani wasichukuliane poa. Yaani mimi nahisi kama mtu anakuchukulia poa kutokana na rangi ambazo wao wanazo. Lakini kitu ambacho hawakijui, hiyo rangi ambao wanao wao, hasa wakija huku kuna watu yani sisi ni wa Afrika, ni weusi. Lakini wakija watu weupe yani tunawachukulia kawaida kama ndugu zetu. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa jifunze ni utu. Sababu mtu anakuja sehemu fulani kwa sababu kutafuta maisha, riziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu unapomfanyia ubaguzi, yani haipendezi. Kwa hiyo watu kwanza wanatakiwa wawe na utu, yani wapendane. Kama mtu amekuja kufanya kitu, msapotini, kwa sababu mimi nahisi hata mara nyingi sana nimewahi kusikia story. Sio mfuatiliaji wa mpira huko mbele mbele, lakini nimewahi kusikia story Mwafrika akikosa goli ni watu wanakuwa wanamzomea na hivyo wanamfanyisha na hivyo, sijui masokwe sijui nini. Sio kitu kizuri kwa sababu Kukosa kitu au yani kwenye mchezo yani kuna siku au ambao wenye rangi ambazo huko wanaziona ni nzuri pia wanakuwa wanakosea. Kwa hiyo kumsupport mtu ambaye ameamua kujitoa kukufanyia kitu fulani ili ufurahi, ni vizuri kuwa support sababu wote ni binadamu na vitu kama hivyo tunatafuta maisha. Kwa hiyo wanatakiwa tuwe na utu. Kabongo hatunaga mambo hayo yani.
Mambo sio mengi.
Hatunaga mambo hayo kabisa.
Yes, of course. Maana hilo ilikuwa ni story kutoka mbele international. By the way, leo tumepata emergency, ndugu yetu Hope Tiger hayupo.
Kashiba.
Yupo kidogo, kuna mambo biliani kwa amezidiwa, lakini pia Whitney Wonder bado yupo Miami anaendelea kufanya shughuli za kiserikali pamoja na Manara TV.
Biriani. Ndugu yangu.
Vitu ni vingi sana.
Biriani, biriani, Hope Tiger.
Biliani. Vitu ni vingi.
Umekula biriani. Umevimbilwa.
Tutamkumbusha kama kimebaki kesho tuje nacho hapa kwa ajili ya
Ushawahi kuonaga kuna kipindi mtu ukila sana unaambiwa pakuliwa, ushawahi kupakuliwa? Yaani
huko unaenda mbali sasa. Kitu kikubwa ambacho nawaambia sehemu ambayo tupo ni GSM Home.
GSM Home.
Sehemu ambayo unaweza kupata vitu vingi sana kwa ajili ya nyumba yako, makochi, vitanda, meza, makabati na vitu vingine vya ofisini ambavyo vitafanya eneo hilo lipendeze.
Yeah.
So fika hapa floor namba 3 Salamanda Tower. Mapema sana unapata kwa punguzo zuri sana. Bahati nzuri sasa hivi kuna punguzo. So ukifanya hivyo itakuwa kinyamwezi sana.
Yes. Sio tu vitanda, kuna vikombe, yani mavitu vitu vya nyumbani yale, kila kitu.
Yeah, of course. So kitu ambacho ni kizuri ni kwamba tumepita katika namna hiyo hapo, lakini shout out kubwa sana kwa cameraman ambaye anafanya tunang'ara. Wanamuita Munix Pick. Bana jamani, mtaalam sana kama ambavyo unaona. So kile ambacho umekiona hapa yeye ndo ametisha, lakini pia tuwashukuru mashabiki zetu ambao mnaendelea kuifuatilia trending za kibabe.
Yeah. Mnatufuatilia. Za kibabe.
Labda tuambie tumebakisha episodi chache sana kumaliza msimu wa kwanza wa trending za kibabe. So kile ambacho kitaendelea kuna msimu wa pili ni bora zaidi kuliko hichi ambacho umekiona.
Simu wa kwanza, yes.
So don't go anywhere. Everything good and is coming. Yeah, so ciao.
Bye.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.